Kilio chenu, matatizo yenu, mgogoro wenu niliufikisha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais akamkabidhi Waziri Mkuu na akaagiza jambo hili sasa lazima lifike mwisho. Hatuwezi kuendelea kuzungumza jambo moja miaka nenda miaka rudi. Leo nakuja kutoa taarifa kwenu kwa yale yaliyoamuliwa na serikali baada ya kufanya vikao vyote, baada ya rais kuagiza na baada ya waziri mkuu kufanyia kazi na baada ya mimi kupeleka kilio chenu ambacho kilikuwa kinajulikana hapo awali. Lakini kwa niaba yenu Chama cha Mapinduzi imefanya kazi moja ya kusukuma kupata uamuzi wa haraka. Serikali imefikia maamuzi yafuatayo. La kwanza, kiwanda kinarudi kwa wakulima. Kiwanda kinarudi kwa wakulima. La pili, yule mwenzenu ambaye mlikuwa mkishirikiana naye kwenye hicho kiwanda, serikali itazungumza naye, itafanya mpango wa kununua hisa zake ili na yeye muweze kuagana naye aondoke. La tatu, tusikilizane. La tatu, serikali itatuma wataalamu kiwandani kujua mahesabu kamili ya kilichoingizwa, kilichotumika na kilichotolewa, ili kila mtu haki yake ijulikane, wakulima haki yao ijulikane, yule mliokuwa mnashirikiana naye haki yake ijulikane, anachostahili kulipwa haki yake ijulikane. La nne, kiwanda hiki ili kianze kinahitaji mtaji. Serikali itatafuta mtaji wa kufungua hiki kiwanda, kwa sababu leo tukisema wananchi ninyi mchange mamilioni ya fedha ili kiwanda kifunguliwe, hamnazo, kwa sababu chai hamjauza, mifuko haina fedha. Kweli si kweli? Kwa hiyo serikali yenu itatafuta fedha ili kiwanda kiweze kuanza. La tano, kiwanda hiki kilikuwa na ushirikiano kati ya watu wa Lushoto na watu wa Korogwe. Baada ya mgogoro wale wameotoka. Sasa kuna matumaini na wale wanataka kurudi. Na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ninyi mna chai, wao wana chai na wana kuni. Tutafute namna ushirikiano ule urudi. Dhamana ni ya viongozi kuangalia namna ushirikiano huo utakavyorudi.